Welcome to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. Yeah. So, how are you? No, don't answer like, oh, I'm fine. No. Pause for a moment. How are you? Literally, sisemi kuhusu tu afya yako ya mwili. What about your heart? What about your spirit? What about your family? Situations around you? So how are you? Okay. I hope uko sawa. And in case you're not, I pray that you be fine. Yeah. Uanzie kuwa fine here and your surrounding itanaswa na ile nguvu ambayo iko huku ndani, in your mind and your heart and soul. Kitabu cha Yohana watatu, Yohana 3 verse 1, no, chapter 1 verse 2. Yeah, so that is all I can wish for you right now. Anyway, so let's go back to why I am here right now. So today nataka tuongelee kuhusu shukrani, kushukuru. Kushukuru, shukrani. Okay. First of all, gratitude is a feeling. Kuna times ambavyo you just feel like kushukuru, either kushukuru watu au kumshukuru Mungu kwa vitu umetendewa, kwa vitu navyo, kwa vitu hauna, whatever, either it's to people or it's to God, or even it's to yourself, man. Yeah, hivyo just it's a feeling huwa inakuja, but kuna times ambazo that feeling doesn't come. Na shukrani when it comes that, yani mtu anataka uoneshe unakuwa uko na utayari ndani yako wa ku return favor or kindness uliotendewa, ku return in a way like kusema good words, to be kind, kumpa mtu gift, umeelewa, and even to God the very same way. So ile feeling not always huwa inakuja. Sometimes it doesn't come. It doesn't come. And so shukrani ni kitu muhimu sana. We have to make it a habit. Yani kama yalivyo maombi, like we don't, when it's, hatuombi kwa sababu tunajisikia kuomba. Sometimes tunaomba kwa sababu tunataka iwe ndo a habit ya kwetu. The very same to shukrani. Iweke tabia yako kwamba kuwa mtu wa shukrani. Well, so I have few points here. And so shukrani is a magnet of abundance. Sumaku ya, what is abundance? Ya wingi, ya utele. Oh, yeah, ya utele, tuseme hivyo. It's a magnet of abundance. When you thank a person, imagine mtu kakupa kitu, kasema shukrani ile ya kutoka moyoni, sio tu shukrani, no. Kwamba you really mean it. Yule mtu utambless, hata yule mtu siku nyingine atatamani kukupa tena. Umeona? Kwa yeah, a simple, sometimes people do see like shukrani ni kama niongezee tena. When you say thank you, it's like give me again. Kwa sababu it's not that kwamba unashukuru ili upewe, lakini the impact of shukrani is unakuwa unapewa zaidi, unapewa zaidi. Imagine hata wewe unakuwa na mtu ambaye unampa kitu anashukuru, mwingine unampa kitu ashukuru, utataka kumpa lini nani kati ya wawili zaidi? It's obvious yule ambaye ni mtu ambaye ni grateful. So just be grateful. And even when you say thank you, thank God for 1, 2, 3, 4, 6, 7. You know, unakuwa unauandaa moyo wako to receive more, to get more. So shukrani attracts, or yani inavuta abundance, inavuta utele, utele wa furaha, utele wa heri, utele wa upendo, utele wa wema, utele wa finances, utele wa kila kitu, lakini inavuta utele. If unataka kuwa, if ukijiona upo kwenye situation ambayo unahisi una experience lack, try kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu si tu kwa maneno, Lakini if unataka kumshukuru Mungu kwa kutoa sadaka, if unataka kumshukuru Mungu kwa kutoa kwa watu wenye uhitaji, if unataka kumshukuru Mungu kwa kumbariki mtu, if unataka kumshukuru Mungu kwa kubariki your parents and your relative and just being kind to someone, try that and you'll tell me. I mean, utaniambia. Number 2, gratitude. Kuwa mtu wa shukrani kuna kufanya wewe ni mtu mwenye kuridhika and kuwa na mtu mwenye furaha. Kama kila siku ni mtu ambaye una complain, meaning you don't see the goodness of God, you don't see the good side of people and the situation, maanake wewe ni mtu ambaye you're always negative. Na ukiwa mtu, I mean pessimist, ukiwa mtu ambaye ni negative, you always think of the bad side of situations and people, maanake you can't enjoy. Yani like upo kwenye place ambayo unaingiza ubaya, unautoa ubaya, unafikiria ubaya, unaishi ubaya, you can be happy. Huwezi ukaridhika, huwezi ukawa ni mtu wa furaha kwa sababu you're not grateful. So be grateful. Yani hebu speak like, God, I'm grateful, like hata sijui nisemaje. I'm grateful for even kuna mtu nimwambia hata ngozi ya rangi ya ngozi yako. Just be grateful of those things. Kuna watu wanateseka like hali na ngozi zao. Kuna watu, sijasema umshukuru, yani umshukuru Mungu kwa sababu unahisi mwingine ana lack that thing. No, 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 no. Kumbuka tumesema no comparison since the last videos. No comparison. Just thank God of the things you have. Thanks God for the things ambavyo unatamani. Hai jamani. Okay. Pia kuwa mtu wa shukrani ni a spirit of prophecy. Ushuhuda ama shukrani is a spirit of prophecy. Unapokuwa ni mtu ambaye unamshukuru Mungu, maanake you're speaking something positive ambacho either hakijatokea, kitatokea. Unakuwa unauandaa moyo wako kupokea vitu, kupokea yale matarajio yako, because you're thanking God. You're trusting and you're thanking for his power, for his love, for his grace, for his mercy. Yeah. Sio unanielewa? I hope you do. So it's a spirit of prophecy ya kujitamkia. Unajua unabii, it's not all about foreseeing kwamba naona kuna ajali mbele yako. Sio kazi ya unabii. Unabii ni speaking God's mind. Yani like unavyokuwa unazungumza, you are speaking what God thinks, and Mungu anakuwa ana use your words, your heart, your body, your everything to transform those things in the spirit realm to come into manifestation, either now or in the future. Just be grateful. Be grateful. There is power of creation, power of manifestation kwenye ya wewe kuwa mtu wa shukrani. Another thing is stay present. Maisha yetu yapo kwenye kasi. Kuna kitu nakitaka, kuna kitu nakitamani, kuna aina ya maisha unataka, kwa unayafukuzia. But when you are present, unaweza kunotice vitu ambavyo uko navyo right now. Millions of things to be grateful for, millions of people to be grateful to and for. Kwa unakuwa ni mtu ukiwa present, yani ni kama mtu ambaye umepause. Sio kwamba hufikiri kuhusu future yako, but also uko concerned kuhusu na maisha yako right now. And ukiwa uko present, itakuwa inakusaidia mwenyewe kukupa even strategies or kind of revelational directions on what to do next. Hutakuwa ni mtu haraka haraka tu kwa sababu I want, I want and you go, I want, I want. No, you just, okay, since una pause and una think through in your way to greatness and glory. So another thing ni be thankful for little things. Most of the time waga tunatake for granted a lot of things. Kwa mfano, imagine umetoka ulipo, labda every day wewe ni wa kutoka asubuhi kurudi jioni. Kila siku unarudi safe, safe. Sio unanielewa? Uko safe. Hujapata ajali, hujapata misukosuko barabarani, like unahisi, bana, yaani ni kitu ambacho kama una deserve, of course maybe, but be grateful kwamba Mungu, nimetoka salama, nimerudi salama. Okay. Ushaiumwa na tumbo au ushaiumwa na kichwa au chochote kile kikakudisturb. Mimi ikinitokea hiyo, nakumbuka Yesu wangu, kuna time I wasn't feeling this headache, kuna time I wasn't, nilikuwa sina stomach ache, kuna time ambayo I was calm and I was enjoying, kwa na miss zile moment. Learn to be grateful right now. Little things.
Mtu kakubless, yani kwambia, "Ah, I say you're beautiful." Why can't you thank God that God, I'm beautiful? Mtu kasema, "Ah, I say," yani kakuspeak to good thing of you. Lakini kuna mtu kaniambia una roho nzuri. Why can't you thank God that kwamba kuna watu wanaweza kakumention kwenye places because wewe umewafanyia kitu cha wema? Why can't you thank God for that? Little things, rain for sun. Nishai Njombe, nimekaa Njombe, kuna baridi, sema baridi basi, baridi. Kwa mfano ukifika ule mwezi wa 6, hata jua yani linawaka, ukuta linawaka kwa 1 minute, 30 minutes hakuna jua, 45 minutes hakuna jua, linachomoza linapotea, linachomoza linapotea. Mimi nikaa nasema, Yesu wangu, ili jua ili likifika time linatukera, lakini kwa sababu I've been in a place of baridi, I know nini muhimu wa kuwepo na jua siku hiyo. Lakini pia unaweza kukaa kama sehemu kama Dodoma, jua ni hectic, lazima tu kitakumbuka zile rainy days, small things kama hizo, hakuna upepo. Okay, and visit your past. Penda kutembelea past yako. Upo leo, lakini what did God do in your past? Visit. Utapata millions of reasons to thank God. And one way of visiting them is through writings. Kuna video ambayo niliongelea kuhusu umuhimu wa kuandika. Yeah, umuhimu wa kuandika. Kuna video unaweza ukaenda kuiona. Yeah, kama sikosei 1 minute, I don't know, 1 minute something like that. Yeah, 1 minute kama sijakosea. Umuhimu wa kuandika. Kuna things unaweza ukaandika ukavisit later ukasema, ha, kumbe Mungu alinitendea hiki na nimesahau. Jesus. Unakuta unamshukuru Mungu, unakuwa how take things for granted. You don't take things for granted. Kila time, kila place una walk, unakuwa like, God, I'm grateful. Remember, tumesema great, I mean gratitude, it's a feeling, lakini make it a habit. When you wake up in the morning, just thank God. And kwa mfano this year, kuna kitu ambacho nimeamua kukifanya kwa sababu nimeona like venye nilikuwa na visit my notebook nilizoandika huko nyuma, nimeona kuna vitu like we, hivi vitu vinanifanya leo nirudi nimshukuru Mungu na nijue kwamba kuna ombi kama hili lilishaijibiwa kwenye maisha yangu, au kuna sehemu nishaikuwaga na shida kama hii, leo Mungu kanisaidia. So nimeamua kuandika, yani kuandika na kuandika na kuandika. Nimeamua kuandika na nitakuwa naandika, and in the near future I'll be saying, wow, bora niliandika, namshukuru Mungu for the best. Yani hutakuwa tena kusaidia kuto repeat the same thing. Yani kila siku unakwenda kudai kitu fulani tu kwa Mungu, lakini God, I prayed about A and you ulinipa. Niliomba Mungu kuhusu C, ulinipa. Niliomba Mungu kuhusu something, sijui kitu gani, you gave it to me. So visit your past, and one of the best way is through writing. So that is be grateful. Be grateful. Kuna wimbo unaitwa Be Grateful, umeimbwa Matema. Matema na Spirit of Praise. No. Matema na who? Benjamin Dube. Yeah, South Africa. Be grateful. Na, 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 na. That is God's will for you. Be grateful. Aha. Be grateful in all circumstances. That is God's will for you. Oh, be grateful in all circumstances. That is God's will for you. Hey, still, Lord, I'm grateful. Yeah. I am grateful. Yeah. Hey, grateful. So be grateful, and Mungu anawapenda, and mimi pia nawapenda, and nawashukuruni mno sana sana for your love and support. Until next time, bye.